Amekaa pale. Ndio huyo huyo kwanza. Haya, ongea baba. Mwachieni kidogo hapo.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, mimi kwa majina naitwa Yohana Yusufu Kihio, ni balozi wa CCM nyumba 50 shina namba 3 kata ya Magunga. Nimekatwa miguu, sina bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo bado mimi naitumikia CCM nikiwa natumia wheelchair. Pia nilipokuwa nikikaa nimenyang'anywa nyumba kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa Krismasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi balozi wako sina pa kuishi.
Nani kakunyang'anya nyumba?
Nilikuwa nimehifadhiwa na wakwe zangu. Wakwe zangu baada ya mke wangu kufariki Muhimbili kwa ajili ya kensa, basi wamenifukuza, kwa hiyo sina pa kukaa sasa hivi.
Kwa wako wamekufukuza.
Ndio.
Pole.
Asante. Kwa hiyo
Hasa na wewe kwa nini ulisubiri ufukuzwe na wakwe badala ya kutoka mwenyewe?
nilikuwa naumwa, nimekatwa miguu.
Wakakufukuza wakati unaumwa.
Na bima niliyokuwa nikitumia Muhimbili ndio hii nilikatiwa na Kisa Bwakisa, mkuu wa wilaya aliondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imekufa, sina 600,000 ya Mke wangu ni marehemu,
Pole. Na mkeo yuko wapi? Pole.
amefariki mwaka jana kwa kensa.
Haya, niambie unataka nikusaidie nini?
Mimi ombi langu ni kusaidiwa bima ya afya na pa kuishi. Nimeshaomba msaada wa kiwanja kwa mkurugenzi, ulikuwa naye hapo. Na hata barua yangu ameshaipeleka ardhi.
Akasemaje?
Naomba mkurugenzi anisaidie, lakini kwa sababu leo umekuja utaongea zaidi na mkurugenzi aweze kunisaidia haraka nipate pa kuishi.
Yuko hapa hapa mkurugenzi. Aliyekuwa amekaa huku au huku?
Ulikuwa naye hapo juu, huo wa kushoto hapo.
Aliyekuwa amekaa upande gani? Haya, ombi lake. Msaidie. Ameomba msaada. Na mimi nitakukatia bima ya afya, sawa?
Mimi kwanza tunaambiwa na nani na tumekuja hapa.
Sasa hela ya bima ya afya nimwachie mkurugenzi au nimpe nani? Mimi sitaki deni. Nimpe mwenyewe. Ili mbona wadada wengi ndio mnashabikia nimpe mwenyewe? Msije mkaenda kuichukua tena, ni ya afya. CCM oye! Hebu muulize hapo ni shilingi ngapi ya bima hiyo alikuwa amekatiwa?
Bima hii ni ya shilingi 618,000.
Aya, nakupa milioni 1 na change ukale vizuri.
Asante, ubarikiwe mkuu. Asante katibu wangu, asante Mungu.
Aya, no. Aya, no, mpe bibi hapo. Na hiyo hela mimi natoa kwa niaba ya Dr. Samia, mwenyekiti wa chama.
Angalia hana.
Si ndio? Yeye ndo kaniteua. Ngoja niwaambie neno moja. Naomba mjue jambo moja.
Baba Makonda.
Kuna watu huwa mnapambana kuwazuia wasipate nafasi za uongozi, lakini hamjui ndani yao wamebeba miujiza ya watu wahitaji kama hawa. Si kama mmenielewa? Kuna watu wanapambana kuzuia watu fulani wasipate kazi. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, wengine wanatoa mpaka rushwa, wengine wanapeleka uongo. Jamani, hamwazuii tu hao watu, mnazuia baraka zao zilizowekwa kwa ajili ya hao watu wenye uhitaji. Mzee, hela yako hii hapa. Mimi sitaki deni. Alafu nitakutafutia kiti kizuri kinachotumia umeme chenye thamani ya milioni 5. Na hicho kiti, Kefa yuko wapi? Kefa yuko wapi? Nataka wewe, wao si wamekudharau, wamekufukuza, huna thamani.
Baba Makonda.
Mimi wewe ni wa thamani.
Naongelea.
Takuletea kiti cha umeme, unakuwa unabonyeza tu unatembea namna hii. Sawa eh? Nani kama Samia? Nani kama CCM? Samia kaniona na mimi nimekuona. Mungu awabariki. Mpe bibi yangu hapa chap chap.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo na wewe ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.